Rais wa Urusi Vladimir Putin amemwomba radhi na pia kumtumia salamu za rambirambi Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kufuatia ajali mbaya ya ndege ya Azerbaijan Airlines iliyotokea tarehe 25 siku ya Krismas na kusababisha vifo vya watu 38. Ndege aina ya Embraer 190 iliyokuwa ikifanya safari kama J28243 kutoka Baku kwenda Grozny ilielekezwa Kazakhstan baada ya kushindwa kutua mara kadhaa katika uwanja wa ndege wa Grozny, Chechnya, katika kile Urusi imesema ni kutokana na mashambulizi ya drone za kivita za Ukraine. Kremlin ilieleza kuwa ndege hiyo ilishindwa kutua wakati mashambulizi ya drone za kivita za Ukraine yakiendelea kwenda Grozny, Mozdok na Vladikavkaz. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi ulikuwa ukipambana na mashambulizi hayo. Ndege hiyo iligonga ardhi karibu na Aktau, Kazakhstan na kusababisha vifo vya abiria 38 kati ya 67 waliokuwemo, wakiwemo raia 42 wa Azerbaijan pamoja na wengine kutoka Urusi, Kazakhstan na Kyrgyzstan. Shirika la ndege la Azerbaijan lilisema kuwa mwingiliano wa nje wa kimwili na kiufundi ulisababisha ajali hiyo. Walionusurika waliripoti kusikia milipuko mitatu wakati ndege ikiwa juu ya Grozny, ikionyesha uwezekano wa uharibifu uliosababishwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Wataalamu wa anga wa Azerbaijan wanashuku kuingiliwa kwa GPS ya ndege hiyo na vipande vya makombora kama sababu za ajali. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imeanzisha uchunguzi wa jinai kuhusu ukiukwaji wa kanuni za usalama wa anga. Wataalamu wa kiraia na kijeshi wa Urusi wanahojiwa huku wawakilishi wa Azerbaijan wakishirikiana na maafisa wa Urusi huko Grozny. Waziri wa uchukuzi wa Azerbaijan Rashad Nabiev alithibitisha kuwa wachunguzi wanachambua aina ya silaha au kombora lililoweza kugonga ndege hiyo. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema kuna dalili za awali zinazoonyesha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliitungua ndege hiyo. Ingawa hakutoa maelezo zaidi, alithibitisha kuwa Marekani imetoa msaada katika uchunguzi huo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alidai kuwa Moscow ililazimisha ndege hiyo iliyoharibika kuruka bahari ya Caspian kwa lengo la kuficha ushahidi. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.